Sasa mi naitwa Mohamed Gawaza na leo katika ujasiriamali nimepanga ni shauri, of course ni jambo ambalo nadhani litakuwa ni zuri katika jamii na katika jamii nzima ya wajasiriamali, kwa sababu nikipigiwa simu nyingi sana huwa nauliza kuhusiana na hichi kitu, jinsi ya kupata moldi. Kwa mimi so far sio mbaya nikielezea ninachokijua, kwa sababu siku hizi ni ulimwengu wa maarifa na ulimwengu haujawahi kupotelewa na maarifa, ila waliokuwa na maarifa ndio wanapotea. Sasa hii kitu unaiona ni mold, zinaitwa shape molder au ni soap molder kwa ajili ya kutolea vipande vya sabuni shape. Ndio maana inaitwa shape mold. Mold maana yake ni kitu kama umbo, kwa shape ni ile design ambayo unaitaka wewe. Kwa soap molder ni kwamba umbo la sabuni kwamba inatokaje. Kwa kitu kama hicho unachokiona ni vitu ambavyo vinawezekana vikatoa mashape mbalimbali ya sabuni. So mimi nikikushauri wewe usimuulize mtu bwana anapata wapi hichi kitu, kwa sababu ukikiona hapa inafahamika kwamba sasa kumbe hiki unaweza ka design mimi mwenyewe. Kimfano hili la plastiki hili unaweza ka design wewe mwenyewe. Jamaa wangu alidesign la milango mitatu ambayo inakuwa lina mwaga sabuni inakuwa inachukua sehemu tatu. Pia mwingine akadesign ile hapa ambayo inawezekana ikachukua sabuni nyingi. Hizo zote zimejipanga. Ukiangalia vizuri hiyo picha unaona sabuni zimejipanga hivi. Sabuni si chini ya 30. Na mwingine alitengeneza kama ile ambayo ilikuwa na milango minne, then baadaye akaja kufanya addition ya marekebisho katika hii kitu. Kwa hiyo hata wewe unaweza kwenda kutengeneza kitu kama hichi. Na kuna hizi special hizi zinapatikana katika maduka mara nyingi sana supermarket. Kwa ukienda niambia naomba shape za kutengenezea sabuni zile imara ambazo kama hizo zilizokuwa zinapita hapo, wanaweza wakakupatia. So wewe usikalili kwamba kuna mtu anatengeneza shape mold. Hapana, mold ni wewe mwenyewe unaweza ukatengeneza. Wewe na fundi wako ni kucheza naye tu kwamba mfahamishe wapi unawezekana unakihitaji kitu gani, kitu gani anakupatia. Kwa hiyo cha msingi na cha kukushauri mimi, cheza naye. Hizi special sawa, lazima uende dukani ukatengeneze, lakini hizi zingine hizi unaweza kutengeneza mwenyewe kitu kama hichi. Unataka kumchukua hii picha ukampelekea fundi, unaona kitu kama hichi, unaona design au kitu kama hichi hapa, brother yangu Sharifu alitengeneza. Kwa hiyo it's better wewe ukafanya. Kwa hiyo mimi ushauri wangu usikalili kwamba zinapatikana kwa mtu anazo, hapana. Hii unaweza ukaenda kwa fundi ukampa vipimo akakutengenezea. Hizi special unaweza kaenda moja kwa moja kwenye maduka ya supermarket ukauliza nataka shape molder. Tena ukienda na picha ni vizuri zaidi. Kwa masomo mbalimbali jinsi ya kutengeneza sabuni za kipande, unaweza kupata kitabu changu, jifunze kutengeneza sabuni za aina tatu, sabuni ya kipande, sabuni ya magadi na sabuni ya tiba. Na kitabu hichi nimekiandika kiufundi kidogo, mwaka huu nimekiandika na mimi nakiuza shilingi 5,000 tu. Ni soft copy lakini nitaiuza kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo make sure unapata copy hii hapa, mpigie kwa namba zangu za simu. Na kuna copy nyingine Mjasiriamali Mbunifu. Of course hii ni ya muda mrefu, hizi imesha exist kama ina miaka 2, ndio kitabu changu cha kwanza hiki. Mimi naweza nikasema ndio kitu ambacho kimenitoa, kimenisaidia sana katika jamii mpaka kuja kujulikana, kitu kama hicho. So Mjasiriamali Mbunifu ni shilingi 7,000, mpaka leo imebakia bei yake ile ile. Na kuna hichi kikubwa chake kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali. So kwa wale interested anaweza akapata Mwongozo kwa Wajasiriamali. Hii ni kikubwa hichi sasa kime comprise masomo yote ambayo inafanya yameingia ndani ya copy hapa. Kwa hiyo Mwongozo kwa Wajasiriamali ni kitabu kikubwa kuliko vitabu vingine vyote. Kwa wale interested tu anaweza akapata kitabu hichi. Mimi naitwa Mohamed Gawaza, see you next time. 0684863138 namba yangu. Thank you.
Responsa.
Yeah.